Nguvu za kiume. Na mada hii imekuwa mtambuka hadi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alizungumzia juzi kati hapa, na mambo mengi mengi, akaibuka terminology mpya na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwenye kibajaji chetu wakapanda abiria wawili ambao wao wameamua kutojihusisha kabisa na hizo mambo, lakini pia wanaamini hili ni tatizo la watu wa mjini. Kwa hiyo wanaokaa zao Karagwe huko, wanaotoka zao Ngara huko labda wanaotokea zao Marangu Marangu hivi labda kama vile haliwahusu na vitu vingine kama hivyo. So chukua time yako hii hapa, ongeza sauti kwa sababu ni time ya kibajaji chetu.
Mimi nataka kuondoka, nimepata abiria hapa.
Ndo ile time ya kipajaji, story na mista kwenye kipajaji, kipajaji chetu, kipajaji chetu, kipajaji.
Washikaji zangu, tunatokea Kariakoo. Ewa, tunatokea zetu Kariakoo, tunaelekea Mbezi Beach. Bana, washikaji wamenisimamisha barabarani hapa. Wewe wanangu wanachukua sigara. Wewe nilikuwa najiuliza wanangu hata bila sigara tusipuliziane moshi au sio bwana? Oya, hivi sikiza mwanangu. Ni kweli wanaume mmekuwa bize kwenye kutafuta pesa pasipo kuwa na nguvu za kiume?
Nasikia sana hayo mambo, lakini mi sijaamini bado kwenye hilo.
Tuna tatizo na mnalijua, mnalificha. Watafiti, fanyeni utafiti. Tuna tatizo, na tatizo hili kwa sababu halisemwi, ni siri, linaumiza zaidi vijana wetu, linaumiza zaidi. Mara ndo hayo nayoyataja, mara sijui udongo wa Kongo, sijui mara sijui kitu gani, lakini tatizo kubwa liko kwenye lishe. Tatizo letu liko kwenye lishe.
Hiyo iko sana, unaweza kuongelea kwa mikoa hii au tunaweza tukasema kwa sehemu ambayo ina miji ya mjini mjini, tuseme for example mjini Dar es Salaam hapo mambo ni mengi, kwa hiyo hata vyakula vyenyewe hatupati vyakula ambavyo vina uwezo wa kutengeneza vitu kama hivyo kujenga, make vile vitu vinazalishwa na
Na mikoa ya pwani na vitu vinazalishwa na vitu.
ya mwili hautengenezi tu vile vitu pasina kuviingiza ili vikaweze kujitengeneza, kipatikane hicho ambacho ndo anadai kinakosekana.
Hebu tufanyeni utafiti, tunakosea wapi? Je, ni masuala yaliyoingia ya mitindo? Nataka niwe sijui six pack, nataka sijui niwe slimu nisizidi kilo ngapi, nataka sijui mbavu ikae hivi. Kuna nini hasa? Kwa nini watoto wetu hivyo? Wakifika wakati wa kuwajibika kuja kuzaa society, kuongeza society, wanahangaika, wanahangaika, mara supu ya pweza, mara sijui lishe oye.
Kwa hiyo vuka taratibu mwanangu, tunakutegemea bwana.
Ishu iliyopo sio kwamba watoto wa kiume hawana nguvu za kiume. Wewe huwezi ukaniambia sehemu inapopita chupa yako nije nikaishi mimi ulizike, itakuwa ni ngumu. Sawa, ni kipengele kimoja kikubwa sana. Yaani sio kwamba nguvu za kiume haziko hapo,
Hapo mwanangu, maana cheki maliza ingia kulia kwa shani hapa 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 kwenye siku msingi hapa hapa, oh, si hapo ameiona.
Hapa hapa hapa.
Eh. Ndio hivyo kombe la Kongo bwana.
ndo hivyo bwana, ndo maana si wenyewe sometimes nini unajibusti kidogo, make ukienda hivyo hivyo inakuwa lazima usave, lazima usave plaza hela.
Kushoto hapo kupeleka huko. Kwa sababu
Umetoa kipengele, umeshatoboka kama shilingi 70,000
Kushoto kulia.
hapo kulia.
80,000, Kulia.
Eh, kulia.
Moja kwa moja.
Eh. Sasa nakwambia
Kwa hiyo mwanangu ulizungumza kuhusu
Mambo mengine ni kama hayo, alafu pia dada wenzetu wenyewe wamezidi uslay queen, sio kwamba habari za nguvu za kiume wala nini.
wenyewe kwa sababu mtu anajikakamua mpaka sasa.
Kwa hiyo mwanangu, kumbe issue zungumza kumbe sio issue sana.
Ah,
Masuala ya vumbi la Kongo sio, lakini wanawake wamekuwa sasa hivi tabia zimekuwa kubuhu sana yani.
hamna. Zimekuwa wanatuchosha, wanatuchosha, wanatuchosha ndugu wangu.
Wenyewe ananichanganya mjukuu wangu, ananichanganya mjukuu, yani ananichanganya.
Uchanganya mwanangu, au sio?
Sasa ndio hivyo, tafanyaje? Mdogo mdogo.
Ndugu wangu, si bwana, kama hivi unavyoona mchele wetu tunaenda kujinani, hatuoi. Yaani hatuoi mzee, hatuoi, hatuoi.
Wow. Lakini kama issue ni kuosha vyombo, tutaosha. Hicho ndio kitu kikubwa sana.
Yeye mjanilipa mwanangu.
Sasa si ndio hatujamaliza.
Unaona mwanangu, unaona mwanangu. Unaona eh?
Kipindi kimeisha. Kipindi kimeisha.
Unaona mwanangu, unaondoka tu, unapiga tu moja moja tu. Unajua unisikia mimi. Oya. Haina noma mwanangu.
Wewe kama jina hilo hapo.